Partner of TASA Study Abroad. I represent Assam Downtown University in India, and we've been having students from Tanzania from last 10 years coming to us for various programs. And we are here to extend up to 70% scholarships for all the deserving candidates. And we want you to use this opportunity to come and apply with TASA Study Abroad at our office. Thank you so much, and we look forward to welcome you.
Okay, utaratibu wa kuwatembelea wanafunzi upo kila mwaka. Wanafunzi wanaposafiri, cha kwanza tunasafiri nao ili kuhakikisha kwamba wamefika salama. Cha pili kabisa, wakati tumesafiri na hao wanafunzi wapya, tuna utaratibu wa kuwatembelea wale wanafunzi ambao wapo katika hivyo vyuo, kwa sababu tunawafikisha hawa vyuoni. Kwa hiyo tukifika pale kuna wanafunzi wapo tayari, kwa hiyo tunakaa nao, tunawauliza kama kuna changamoto. Kuna vyuo vingine, kwa mfano hawa partners wangu wanafunzi ambao nimewapeleka hawajapata changamoto zozote mpaka sasa hivi ambavyo tunaongea. Lakini changamoto zingine ambazo wanafunzi wanaweza wakazipata wanapoenda nje ya nchi, cha kwanza kabisa ni kubadilika kwa hali ya hewa. Huku tumezoea Tanzania hali ya hewa ni shwari muda wote, lakini India kuna kipindi inakuwa baridi sana, kuna kipindi inakuwa joto sana. Kwa kucope ile hali ya hewa inakuwa changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Kingine ni lugha. Wahindi in general wanaongea Kihindi, lakini lugha ya kufundishia darasani ni Kiingereza na walimu wanaeleweka vizuri tu. Kwa unapotoka nje sasa kuinteract na Wahindi wengine, sio Wahindi wote ambao wanajua fluent English. Wanafunzi wanaweza kuwa wanajua Kiingereza, lakini umeenda sokoni, anayeuza sokoni sio mwanafunzi, ni mtu ambaye anaongea Kihindi. Kwa kidogo kidogo wanafunzi wanajifunza lugha. Kama mimi najua Kihindi kidogo kidogo, tora tora, kya hal he, kidogo kidogo najua. Kwa hiyo wanazidi kujifunza kadri wanavyozidi kukaa katika hizo nchi. Kwa changamoto ya kwanza ni hiyo mabadiliko ya hali ya hewa, changamoto ya pili ni lugha, changamoto ya tatu tuna Okay, ni swali zuri sana na uzuri ni kwamba hicho kitu kimeshatokea tayari. Katika process ya kuwasafirisha wanafunzi, tunapofika nchi husika lazima wanafunzi wajitambulishe ubalozini. Kwa kunakuwa kuna program maalum kwamba wanafunzi wakishafika katika wiki 2 za mwanzo, siku 14, lazima kwanza wajisajili katika immigration ya India kwamba wameingia, lakini pia lazima balozi wa Tanzania atambue, bwana, mimi balozi wa Tanzania nchini India, kuna wanafunzi kiasi kadhaa wameingia nchini kwangu, ambao ndio hiyo sehemu ambayo anasimamia. Kwa lazima wakaripoti pale, ajue majina yao, ajue province walizopo, kwa sababu India ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo balozi anajua data za wanafunzi wake kwamba wako sehemu fulani, wako sehemu fulani. Mfano mzuri tuseme Ukraine, ile issue ya vita ilivyotokea, mnaona wanafunzi wote ambao walikuwa wanafunzi wanasoma Ukraine, either walirudishwa nchini au walikuwa evacuated kwa nchi za jirani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu balozi na mamlaka husika ambazo zipo hizo nchi za Kitanzania wanajua kwamba mji fulani Kiev tuna wanafunzi kiasi kadhaa, mji fulani tuna wanafunzi kiasi kadhaa. Kwa hiyo jamani, Kiev wameondoka wote 20 wameondoka, mji fulani wameondoka wote 30 wameondoka. Kwa utaratibu wa kuwasajili ubalozini inakuwa ni rahisi zaidi ikitokea janga lolote kuwa evacuated au kusaidika. Shukran. Mambo ya cardiology, radiology, physiotherapy na kadhalika. Pia tuko na Mr. Sanjeev George ambaye yeye ana represent chuo cha GNA na chenyewe pia kipo India, na wenyewe scholarship zao zina range kule kule kwenye milioni 7 kwa mwaka, ada, malazi na chakula. Na chuo chao pia tuna wanafunzi miaka 2 iliyopita, mwaka juzi na mwaka jana tumepeleka wanafunzi, na mwaka huu pia tunategemea Watanzania wengi wajitokeze.